HABARI KUBWA MCHANA HUU HAPA, MPENZI MTAZAMAJI, MACHO DUNIA NZIMA YAKO PALE IRANI BAADA YA TV YA SERIKALI YA NCHINI IRANI KUTHIBITISHA KWAMBA RAIS HUYO WA NCHI HIYO IBRAHIM RAISI AMEFARIKI DUNIA KUTOKANA NA AJALI YA HELIKOPTA AMBAYO ILITOKEA SIKU YA JANA JIONI. WANASEMA VIONGOZI WA DUNIA WENGI SASA WAMEMIMINIKA KUHUSIANA NA MAONI MBALIMBALI KUHUSIANA NA KIFO HICHO. MPENZI MTAZAMAJI, VIONGOZI WA KIMATAIFA WAMEANZA KUTOA MAONI YAO KUHUSU HABARI KWAMBA RAIS WA IRANI IBRAHIM RAISI KUFARIKI DUNIA. HIVI NDIVYO WANAVYOSEMA. WAZIRI MKUU WA INDIA MODI ANASEMA KWAMBA KATIKA UKURASA WAKE WA MTANDAO WA X AMESEMA KWAMBA AMEHUZUNISHWA SANA NA KUSHTUSHWA NA KIFO CHA KUTISHA CHA RAIS WA TAIFA HILO NA ANASIMAMA NA IRANI KATIKA WAKATI HUU WA MAJONZI. WAZIRI MKUU WA PAKISTANI SHEHBAZ SHARIF AMESEMA KIFO CHA RAIS NI HASARA KUBWA NA TAIFA LAKE LITAIDHIMISHA SIKU YA MAOMBOLEZO. RAIS WA UMOJA WA FALME ZA KIARABU MOHAMMED BIN ZAYED PIA AMESEMA KWAMBA NCHI YAKE INASIMAMA NA IRANI WAKATI HUU, SHIRIKA LA HABARI LA REUTERS LIMERIPOTI. WAKATI RAIS NICOLAS MADURO WA VENEZUELA AMEMSIFU RAIS RAISI KAMA NI RAFIKI ASIYE NA MASHARTI NA KIONGOZI WA KIPEKEE KATIKA NCHI YA IRANI. WAZIRI WA MAMBO YA NJE WA URUSI MPYA AMBAYE AMECHAGULIWA JUZI TU, SERGEI, AMESEMA RAISI NA HOSSEIN AMIRI ABDOLLAHIAN WALIJULIKANA KAMA NI MARAFIKI WA KWELI NA WA KUTEGEMEWA NA NCHI YETU. JUKUMU LAO KATIKA KUIMARISHA USHIRIKIANO WA KUNUFAISHA KATI YA URUSI PAMOJA NA IRANI NA USHIRIKIANO WA KUAMINIKA KABISA NI MUHIMU SANA, ANASEMA NA KUONGEZA KUWA MAWAZO YA MIOYO YA URUSI IKO PAMOJA NA IRANI KATIKA NYAKATI HII YA HUZUNI. IKUMBUKE KUWA NCHI ZA MAGHARIBI ZINAISHUTUMU IRANI KWA KUTUMA MARA KWA MARA NDEGE ZISIZO NA RUBANI KWA URUSI ILI KUZITUMIA KATIKA VITA VYAKE DHIDI YA UKRAINE. IRANI INASEMA ILITOA IDADI NDOGO YA NDEGE ZISIZO NA RUBANI KWA URUSI KABLA YA VITA KUANZA MNAMO FEBRUARI MWAKA WA 2022. PIA RAIS WA SYRIA BASHAR AL-ASSAD AMETHIBITISHA MSHIKAMANO WA SYRIA PAMOJA NA JAMHURI YA KIISLAMU YA IRANI NA FAMILIA ZA MAREHEMU NA WENZI WAKE. IRANI IMEKUWA NI KIUNGO MKONO PAKUBWA KATIKA UTAWALA WA ASSAD WAKATI WA MIAKA MINGI YA VITA VYA WENYEWE KWA WENYEWE NCHINI SYRIA. SASA MOHAMMAD MOKHBERI AMBAYE NI MAKAMU WA RAIS AMBAYE ANATEGEMEA KWENDA KURITHI MIKOBA YA IBRAHIM RAISI ANAYETARAJIWA KUCHUKUA USUKANI KAMA RAIS WA MPITO WA IRANI NI NANI? TUANGAZIE KWA UNDANI ZAIDI MAKAMU WA KWANZA WA RAIS MOHAMMAD MOKHBERI NI NANI? WANASEMA KWANI KUNA UWEZEKANO MKUBWA ATATEULIWA KUWA RAIS WA MPITO NA KIONGOZI MKUU WA IRANI AMBAYE HATIMAYE NDIYE MWENYE KAULI YA MWISHO KATIKA MASUALA YOTE YA SERIKALI. MOHAMMAD ALICHAGULIWA KUWA MAKAMU WA KWANZA WA RAIS KWENYE UCHAGUZI WA MWAKA 2021 AMBAO RAIS RAISI ALIINGIA MADARAKANI. MWANADIPLOMASIA HUYO MKUU MWENYE UMRI WA MIAKA 68 ANAJULIKANA KWA KUWA KARIBU NA KIONGOZI MKUU ALI KHAMENEI. ATAKUWA SEHEMU YA BARAZA LA WATU WATATU LITAKALOANDAA UCHAGUZI MPYA WA RAIS KATIKA MUDA WA SIKU 50 ZIJAZO. MOHAMMAD ALITEMBELEA MOSCOW MWEZI OKTOBA WAKATI IRANI ILIPOKUBALI KUSAMBAZA MAKOMBORA YA ARDHINI NA NDEGE ZISIZO NA RUBANI KWA JESHI LA URUSI. MNAMO MWAKA WA 2010 UMOJA WA ULAYA ULIMJUMUISHA MOHAMMAD KWENYE ORODHA YA WATU WA MASHIRIKA ILIYOKUWA IKIWEKEWA VIKWAZO KWA MADAI YA KUHUSIKA KATIKA SHUGHULI ZA NYUKLIA AU MAKOMBORA YA MASAFA MAREFU. ALIONDOLEWA KWENYE ORODHA HIYO MIAKA MIWILI BAADAYE. HUYO NDO MOHAMMAD MOKHBERI AMBAYE ANATAZAMIWA KWENDA KURITHI MIKOBA YA IBRAHIM RAISI.
Mpenzi mtazamaji, itakumbuka Ibrahim Raisi amepata ajali ya helikopta siku ya jana alipokuwa akifanya ziara pembezoni mwa nchi yake ya Irani, na ndege hiyo kutokana na hali mbaya kupata ajali na kuanguka. Mapema asubuhi ya leo, vyombo vya habari vimethibitisha kwamba kulikuwa hakuna dalili yoyote ya mtu ambaye ameonekana yuko hai katika ajali hiyo. Na rasmi kabisa televisheni ya taifa ya Irani imethibitisha kwamba rais huyo Ibrahim Raisi pamoja na waziri wa mambo ya nje wote pamoja na walinzi wake na watu ambao walikuwemo humo wamefariki dunia. Na tukaangalie ambayo yanaendelea kule nchini Tunisia, ambapo tunaambiwa mamia ya watu wameandamana mjini Tunisia kumuunga mkono Rais Kais Saied, huku kukiwa na ukosoaji mkubwa ndani pamoja na nje baada ya wimbi la kukamatwa kwa waandishi wa habari, wanaharakati na mawakili. Mamia ya watu walioandamana mjini Tunisia siku ya jana kumuunga mkono Rais Kais Saied, huku kukiwa na ukosoaji mkubwa ndani pamoja na nje ya nchi hiyo baada ya wimbi la kukamatwa kwa waandishi wa habari, wanaharakati pamoja na mawakili. Umoja wa Ulaya, wa Ufaransa na kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za kibinadamu ameelezea kwamba wasiwasi wao kutokana na kukamatwa kwa watu hao katika msako uliofanywa na polisi kwenye makao makuu ya chama cha wanasheria mwezi huu, ambapo mawakili wawili wanaomkosoa rais huyo walitiwa ndani. Polisi mwezi huu iliwakamata watu 10 wakiwemo waandishi wa habari, wanasheria pamoja na maafisa wa shirika la kiraia katika kile kilichoelezwa na Amnesty International na Human Rights Watch kuwa ni msako mkali sana ambao ulitaka Tunisia kuheshimu uhuru wa kujieleza na uhuru wa kiraia. Wiki iliyopita mawakili waligoma wakisema mmoja wa mawakili wawili waliokamatwa katika uvamizi uliofanywa katika chama cha wanasheria aliteswa, madai ambayo yamekanushwa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Na kule Caledonia tunaambiwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameitisha mkutano mwingine wa dharura wa baraza lake la ulinzi na usalama leo kwa ajili ya kujadili ghasia zinazoendelea katika kisiwa cha New Caledonia ambacho ni himaya yake. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameitisha mkutano mwingine wa dharura wa baraza lake la ulinzi na usalama leo hii kwa ajili ya kujadili ghasia zinazoendelea katika kisiwa cha New Caledonia ambacho ni himaya yake. Huu ni mkutano wa tatu kuitishwa na Macron chini ya wiki moja. Mikutano ya awali ilitokana na uamuzi wa kutangaza hali ya hatari na kutuma wanajeshi ili kusaidia vikosi vya serikali ya kisiwa hicho kurejesha utulivu. Hapo jana wanajeshi wa Ufaransa walikuwa na kazi ya kuondoa vizuizi katika barabara kuu inayoelekea katika uwanja wa ndege. Mnamo siku ya Ijumaa, waziri mkuu wa Ufaransa Gabriel Attal alikutana na viongozi wa vyama vya siasa bungeni kujadili mgogoro huo na haswa suala la kurefusha hali ya hatari baada ya siku 12 za awali. Kule Afghanistan pia tunaambiwa mafuriko mapya yamesababisha vifo vya watu takribani 66. Mafuriko mengine mapya yameua watu 66 katika mkoa wa Fabal kaskazini mwa Afghanistan. Mamia ya watu wamekufa katika mafuriko tofauti mwezi huu ambao pia wamesomba mashamba pamoja na nyumba. Zaidi ya nyumba 1500 na ekari zaidi ya 1000 vimeharibiwa. Mafuriko hayo yametokea siku moja tu baada ya zaidi ya watu 50 kufariki katika mafuriko mengine kwenye mkoa wa Magharibi. Zaidi ya wiki moja iliyopita watu wengine zaidi ya 300 walikufa kwenye mafuriko yanakopia yaliyolikumba jimbo la kaskazini mwa nchi hiyo, kulingana na shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP na maafisa wa Talibani. Maafisa wa Talibani wameonya kwamba idadi ya vifo huenda ikaongezeka katika mikoa iliyoathiriwa na mafuriko, kwani miundombinu iliyoharibiwa inatatiza utoaji wa misaada na juhudi za uokoaji.